Nasikitika kuambia kwamba huyu mwenye duka hapa alifikiwa na jeshi la zimamoto na uokoaji katika masuala ya ukaguzi, akakaguliwa na akashauriwa aweke kifaa cha kuzimia moto kama ni hatua ya kinga na tahadhari kwa mali zake. Lakini kwa bahati mbaya mpaka tukio linatokea hakukuwa na kifaa cha kuzimia moto. Na ndio maana hata moto ulivyoanza aliona ugumu kwanza kwenda kukimbilia kwanza jeshi la moto, kwa sababu anajua ana kitu fulani ambacho ametenda. Lakini baadaye alivyoona moto umekuwa mkubwa, akaamua kuja yeye mwenyewe kwa mbinu zake kituo cha zimamoto kutoa taarifa kwamba jamani, duka langu linateketea kwa moto. Kimsingi wakati tunawakagua tunawashauri, kwa sababu kuweka duka na store pamoja sio changamoto. Changamoto ni kutengeneza miundombinu mizuri ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Ni namna gani umejenga store yako, ni namna gani umeweka vifaa vya kugundua moto mapema kabla. Kwa sababu kama katika eneo hili kingefungwa kifaa cha kugundua moto, inamaanisha ile alarm au ile kiashiria moto ingepiga kelele kabla hata moto haujawa mkubwa, na watoto wangejua kwamba hicho kiashiria kinalia katika duka la fulani, kwa hiyo tuwai kwa ajili ya kudhibiti moto usienee. Tumetumia magari kama kuna gari la jeshi la moto na uokoaji, alafu tunalo gari la ndugu zetu wa jeshi la polisi, alafu pia tumepata msaada kutoka kwa wananchi. Kuna boza tumelipata kwa mwanamdau wetu imekuja kuzima moto, na pia tumetumia gari la kutoka kiwanja cha ndege cha Tabora, Tabora Airport Fire Brigade imefika pia. Lakini pia tumepata nguvu kazi ya jeshi la wananchi kwa ajili ya kusaidia kumobilize na kutengeneza usalama, kwa sababu kuna baadhi ya mali zimeokolewa. Sasa hizi mali zinataka ulinzi, sasa lazima ulinzi pia uimarishwe, na bahati nzuri mali ni nyingi, kwa hiyo tusingetosha tu pekee, tukaomba msaada kwa watu pia wanaendelea na kufanya taratibu za kiulinzi kwa ajili ya kuhakikisha mali zilizookolewa zipo katika mikono salama mpaka wenyewe watapozikuja kuzichukua wakazipeka sehemu salama.
Tuliposema kwamba madhara yamejitokeza ni kwenye jengo moja. Kwa hiyo jitihada zimefanyika kuzuia huu moto usiende kushika kwenye maeneo ya jirani. Hilo tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, na tuwashukuru wananchi ambao wametoa baadhi ya malori yao ya maji ili kuja kusaidia kwamba huduma ya maji yanapoisha kwenye gari la zimamoto inapatikana hapa hapa kwa jirani. Kitu hiki ni msaada mkubwa na tunaamini utaenda kusaidia sana. Tuendelee kuchukua tahadhari kwa ajili ya majanga, lakini chanzo bado hatujakijua. Tunaamini baada ya kuzima moto uchunguzi utafanyika ili kuweza kubaini chanzo cha ajali hii. Maduka ya bidhaa mbalimbali, sana sana vitu vya nyumbani, ambao kulikuwa na duka lenye vitu vya electronics, televisheni, redio, mafriji, na kulikuwa na duka mengi la vifaa vya nyumbani, vyombo vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ni maduka ambayo yalikuwa yanahusisha bidhaa mbalimbali na vifaa vya nyumbani.
Kwa jina naitwa Esther Godi, ni mfanyabiashara wa Kachoma. Mimi nilikuwa nipo kazini kwangu, nikaanza kuona moto, moshi. Nikajiuliza huo moshi ni wa nini? Watu wakasema kuna shoti imetokea. Ikabidi nitoke kazini kwangu. Nimefika sehemu ya tukio, nikakuta watu wako, moshi unavuka na watu wanahangaika kutoa vyombo. Nikawa ni mmoja wa kusaidia kutoa vyombo. Tumetoa vyombo, nimekuta kuna zimamoto. Ile ile zimamoto ilikuwa na maji. Baadaye ikarudi, ilivyorudi baadaye ikaja zimamoto ya jeshi. Ndio kidogo ikaanza kutusaidia, imesaidia, imesaidia. Huku tunasaidia vyombo kutoa. Tumetoa tulivyobahatisha kutoa, tumetoa. Vilivyobahatika kuungua vimeungua, na kuna vitu baadhi vingi sana watu wamepoteza, vimeibiwa, kuna vitu vimepasuka. Kwa ndio hivyo. Tunashukuru lakini kwa kilichotokea, maji yameweza kutusaidia kiasi kadhaa, japo watu wamepoteza mali zao nyingi.
Kwa majina naitwa Rajabu Yusufu Moro kutokea hapa Tabora. Moto ulianza kama majira saa 5 kasoro. Ulianza kwenye duka hapo la kwanza, fire wakawahi kufika. Walipofika wakazima, moto ukaonekana kama umezimika. Wakati wanaendelea na uzimaji, ikatokea accident kwenye gari ya fire, pipe yao ikafyatuka, wakaenda kufuata gari nyingine. Kwa hiyo walipofuata gari, moto ukaendelea kuwaka maduka mengine. Wananchi wakajitahidi kuuzima moto hadi gari zingine ziliporudi, ukaendelea tu na uokoaji hadi sasa hivi ndio hivi. Wakati moto unaanza, yani moto ulipoanza ilianza kama tu moshi tu hivi. Watu tukasogea pale hivi, watu wa maduka mengine tukawaambia sogezeni vitu pembeni. Watu wakawa na sita kutoa vitu, wakaona kama tu labda ni moto wa kawaida. Kumbe moto ulikuwa tayari umeshafika juu ya paa, ulikuwa unawaka yani kwa ndani ndani.
Na Wewe ulikuwa eneo gani wakati moto unaanza kutokea?
Moto ulipokuwa unawaka nilikuwepo niko kwenye hayo maduka ya hapo hivi. Nilikuwa nimemleta hapo mteja. Ndio tukaanza kuona moshi, watu wakaanza kuulizana nini, watu wakasogea mapema.
Uliona moto au moshi unatokea kuanzia kwenye duka gani?
Moshi ulitokea kuanzia hilo duka la kwanza. Ndio ulipoanza kutokea moshi. Hakuwepo kama kuna sehemu nyingine umedaka, ni duka moja la kwanza je lenye TV nyingi. Ndio ulipokuwa umeanzia moto.
Manispaa na niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora tunachukua nafasi hii kwanza kuwapa pole sana kwa wale wafanyabiashara ambayo wamepata madhara haya. Lakini jambo la pili, tuwapongeze sana wananchi ambao mmeonyesha ushirikiano mkubwa kwa ajili ya kuokoa mali za ndugu zetu. Lakini jambo la tatu, tutumie nafasi hii kuwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, RPC na watu wake, askari jeshi na zimamoto kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuendelee kutulia kwa sababu hili jambo limetokea muda sio mrefu na hili jambo ni la taharuki. Baada ya vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na kutuambia nini chanzo cha huu moto, baadaye ile ripoti tutapata majibu na tutajua nini cha kufanya dhidi ya wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wananchi kwa jambo kubwa mlolifanya, lakini kwa wale wachache ambao kwa namna moja au ingine walikuja wakaona ili eneo la kujipatia mali kwa njia ya wizi, na kuna baadhi ya maduka ambayo yamehifadhi hivyo vitu. Jeshi la polisi lipo na litaendelea kufuatilia uchunguzi, mmoja baada ya mmoja watabainika na watawekwa nguvuni.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima. Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385. Gem Point, pendeza kwa vito vya thamani kwa bei nafuu.